Mimi naitwa Sheikh Musa kutoka Baharul Maarifa. Naam, mimi natumia mkono wa Idi. Mkono wa Idi ni dawa mujarabu sana ambaye ametengeneza Sheikh Yusuf Diwani. Dawa hii inatibu vitu vingi sana kwa wale wanaume ambao wanaokuwa hawaendei tendo la ndoa vizuri. Dawa hii ya mkono wa Idi ni dawa mujarabu sana, na haijaacha pia kwa wanawake. Inatibu vitu vingi sana kwa upande wa wanawake, kwa wale ambao wakishashika mimba zao unakuta mimba zinatoka, na wale ambao wanaenda hada mara kwa mara na kadhalika. Dawa hii ya mkono wa Idi ni dawa mujarabu sana. Dawa hii ya mkono wa Idi inapatikana kwa Sheikh Yusufu Diwani. Njoo ujipatie mkono wa Idi, ni dawa mujarabu sana. Njoo kwa Sheikh Yusuf Diwani ujipatie mkono wa Idi.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji, yu hali gani? Na leo ni siku nyingine tena tunaungana katika kipindi ambacho tutakwenda kutazama Uwahabi mtandaoni. Moja ya clip ambayo imenishangaza na kunisikitisha, tutakwenda kuisikiliza hivi punde. Wahabi mmoja akijaribu kuzungumza tena, unapomsikiliza unaweza ukacheka ukafurahi ukahisi kama ni mazuri, lakini unaona kabisa kwamba huenda tatizo lililopo katika ubongo wake na ufahamu wake ndio limepelekea kuzungumza mazungumzo ya namna hii. Lakini bila shaka mimi na tuende pamoja tukasikilize, na kisha baada ya hapo tutakwenda kubaini makubwa ambayo Saida Dr. Sheikh Sufyan Al-Ghazali atatia nyama pale panapotakiwa kutiwa nyama, na naamini kabisa utanufaika na utastafidi katika yale ambayo yanayozungumzwa. Kama ilivyo ada, kabla ya kutazama klipu hiyo na kusikiza klipu hiyo, basi tutakwenda kusalimia na kisha baada ya hapo tutaingia ndani sasa kumsikiliza, na kisha pakutiwa nyama patiwe nyama, na pakutia na pakugongelea msumari, basi msumari pia ugongelewe kweli kweli, mambo yaweze katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Muda huu ni salamu, na kisha tutaingia kutazama klipu hiyo. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, yu hali gani doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, saumu inapanda.
Naam. Yalla, saumu inapanda ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaendelea kuombea wale ambao wenye maradhi, Allah aponye maradhi yao, lakini pia na wale ambao wenye afya njema basi waweze kuidiriki vyema saumu, ambayo waweze pia kujilinda dhidi ya vitenguzi vya saumu, ili saumu zetu ziweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Tunakwenda sasa kuangazia katika klipu ambayo ni muhimu mno. Wewe na mimi unaweza ukapata kitu kikubwa cha kujifunza katika klipu hii. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, katika picha yangu kama ilivyo kawaida, nimekutana bwana na klipu ambayo ikionyesha kwamba Wahabi huyu akikejeli namna ambavyo masufi wakifanya au tasawufu wakifanya wakiwa katika utekelezaji wa ibada ya tarawehe, ye akionyesha kwamba ni kitu ambacho yani hakifai kwa namna moja ama nyingine kwa mujibu wa lugha yake.
Yalla.
Sasa tukasikilize kwanza, alafu kisha baada ya hapo utapata pa kugongelea msumari panapotakiwa kugongelewa msumari.
Sah.
Twende tukaisikilize na kisha tupate cha kuzungumza.
Inshallah. Sahih.
Tarawehi ya kisufi wallahi kama ngonjera, kelele. Mambo yale walokole ndo wanafanya wao, kelele. Dini hii ni dini ambayo wallahi iko mbali. Nenda kwa watu wa sunna, sala yao ni raha kabisa. Aqimu sufufakum, aqimu sufufakum, aqimu.
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah.
Nimemsikia mimi pia huyu Wahabi. Yeye anasema ya kwamba sala au tarawehe ya watu wa bid'a ni kelele. Utasikia subhanallah, subhanallah, kwa jinsi ya namna anavyosema yeye. Jambo la kwanza mimi napenda nimwambie Wahabi huyu katika haya anayoyazungumza awe mkweli. Katika tarawih ya watu wa tasawuf Au hao watu yeye anaowaita wa bid'a, hakuna hata siku moja huwa wanafanya ya, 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 ya.
Bida.
Haipo hicho kitu cha namna hiyo. Asitaki kuwaongopea watu katika hali za namna hiyo, bali wao huwa wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Na katika kufanya adhkari ni katika jambo ambalo sharia imelikubali. Maajabu na mambo yanayoshangaza kwa Wahabi huyu aliye katika tenda maalum kutoka kwa Mayahudi. Yani hii ni tenda maalum. Kwa nini nakwambia ni tenda maalum?
Naam.
Kwa sababu hawa wamepewa kazi ya kukataza kila kile ambacho bila shaka kimekubaliwa na sharia, lakini bila shaka zile ibadat, hawa wamepewa tenda la kuja kukataza kila ibada ambayo inayofanyika. Sasa jiulize swali la msingi, ikiwa adhkar, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ni kitu kisichofaa na yeye anakiita ni makelele katika hali za namna hii, kuna nini tena? Bado hujatambua kama huu ni mpango mkakati wa kuwatoa watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwapeleka katika Uyahudi? Hii ni hatari sana.
Hatari sana.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, huyu Wahabi ana matatizo sana.
Ya.
Sikiliza sasa, sababu tasmiyati tarawih, kwa maana sababu ya kuitwa sala hii ni sala ya tarawihi, lianna sahabata ridwanullahi alaihim ajma'in kanu yastarihuna baina kulli arba'i rak'atin minha, ya kwamba sababu ya msingi ya kuitwa sala ya tarawih ni kwa sababu masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kanu yastarihun, walikuwa wanastarehe baina kulli arba'i rak'atin, baina ya kila rakaa nne, wanakuwa na kisimamo kifupi au kimuda kifupi, lakini muda huo wala yujad ma yamnau shar'an min dhikrillah, ule muda wa kupumzika baina ya rakaa nne hapakuziwiliwa watu kufanya adhkari katika muda huo, hapajawahi kuziwiliwa na sharia.
Sallallahu alayhi wasallam. Nne.
Hakuna mtu yoyote anaweza kusema pameziwiliwa kwa dalili moja, mbili, tatu. Hayupo mtu wa namna hiyo, bali ataleta fikra na maneno yake ya uongo uongo, kama alivyoleta fikra na maneno yake ya uongo uongo Wahabi huyu na genge lake waliotumwa na Mayahudi kwa lengo la kuja kukataza hata adhkari zisifanyike katika hali za namna. Alivyokuwa hana haya wala aibu, anasema makelele, yani kumdhikiri Allah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa watu hawa mawahabi kwao ni kelele.
Kelele.
Sikiza watu walivyokuwa na hatari hawa katika mazingira kama haya. Amka ndugu zangu, hawa wapo katika tenda maalum ili kadhalika kuwatoa watu katika yale mambo mazuri mazuri, katika mambo ambayo sheria imeyakubali. Wao wamepewa kazi ya kuja kupiga vita hali za namna hiyo. Amka, hawa watu ni hatari sana katika mazingira kama haya. Kwa hiyo hakuna sehemu yoyote sheria ilizuia katika kile istiraha, ule muda wa kupumzika baina ya rakaa nne na kuendelea katika rakaa zingine, hakuna mahala sharia imekuja ikasema hapafai kumdhikiri Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mahala palipokataa katika hali ya namna hiyo. Fi hadhihi alistiraha, katika muda huu wa kustarehe kidogo, wa qiraati alqurani alkarim, na wala watu wanaweza kuamua katika muda ule wa kupumzika wakasoma Qur'an, sio tatizo. Lakini kadhalika au ilqai almau'idha, au inawezekana katika ule muda wa kupumzika watu wakaamua kupeana mauidha, sio tatizo. Wa huwa dakhilu tahta amri al-ammi, na matendo yote haya yanaingia chini ya amri ya mambo mengi sana, bidhikri, ikiwemo suala zima la kuleta adhkari biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na haya yana ushahidi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza sifa za waja wema. Ni watu gani? Anasema Allah, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, ni wale ambao wanaomtaja Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wamesimama. Yani kuna watu wanamtaja Allah hali ya kuwa wamesimama.
Ya kuwa wamesimama.
Tunaposema qiyaman, watu wa nahwu wanasema halun mansubun yubayinu hay'ata alfa'ili hina wuqu'i alfi'li, ya kwamba hii ni hali ambayo kwanza imetiwa nasbi. Sababu ya uwepo wake hapo ni nini? Yubayinu hay'ata alfa'ili, inabainisha umbo la mfanyaji wa hiyo dhikri yenyewe, hina wuqu'i alfi'ili, wakati linapotokea hilo tendo la adhkari yenyewe.
Dhikri yenyewe.
Tendo lake linatokea wakiwa katika hali gani? Qiyaman, wakiwa katika hali ya kusimama.
Kusimama.
Wa qu'udan, Allah anasema sio kusimama tu, na wengine wakiwa katika hali ya kukaa.
Kukaa.
Kwa hiyo pale katika istiraha baina ya rakaa nne za tarawih, kile kikao kifupi cha watu kustarehe au kupumzika, watu wanaleta nini?
Athkar.
Adhkar. Wa hum qu'udan, hali ya kuwa wamefanyaje? Wamekaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wamekaa.
Tena wa ala junubihim, na Allah anasema sio waliokaa tu, kuna wengine wamelala ubavu wao. Katika hali za namna hiyo wanamdhikri Allah subhanahu wa ta'ala, na hawaishii katika adhkari tu, wayatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard, na wanafikiria katika uumbwaji wa mbingu na ardhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo watu wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, watu wanaleta adhkari kumdhikri Allah subhanahu wa ta'ala. Anakuja mtu anasema makelele, wanafanya wo. Nani anafanya wo? Acheni uongo nyinyi mawahabi nyinyi. Watu wanamdhikri Allah, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Alafu
Wengine wanasema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hizi ni adhkari. Lakini wengine subhanallah wa bihamdi, subhanallahi al-azim. Iwe hizi adhkari ambazo zinazofanywa iwe ni makelele jamani, subhanallah.
Alafu katika kitu ambacho labda nachoweza kimekibaini kwa huyu Wahabi na genge lako jumla, kwanza neno kelele hawalijui ni nini, kwa sababu kama alikuwa anafahamu maana ya kelele asingezungumza hivyo, kwa sababu tunaona kwamba watu wanapokuwa wakifanya adhkari wanakuwa wanakwenda katika utaratibu wa aina moja wote.
Sahih kabisa. Moja, sahih, naam. Na wanachokifanya kinasikika na kujulikana maana.
Sasa inakuwaje kelele? Maana kelele.
Inakuwaje kelele katika hali za namna hii? Kwa kweli ni hatari sana sana kabisa. Kwa hiyo muhimu sana ndugu zangu, tuchukue tahadhari na hawa wahuni wa kiwahabi hawa ambao wametumwa rasmi kabisa na Mayahudi kwa lengo la kuja kuharibu dini tukufu ya Kiislamu. Hebu tumalize hiyo klipu yake, alafu msikie na nyinyi maajabu na mauzauza na lilivyokuwa Wahabi huyu alivyobingwa la uongo katika hali za namna hii. Hebu msikilizeni kwanza.
Allahu akbar. Unasikiliza qiraa, ukisikia Allahu akbar, ukisikia sami Allah, mara salamu alaikum, aqimu sufufakum. Lakini wale jamaa assalamu alaikum, sallallahu ala sayyidina Muhammad, mara ametajwa mara Abubakari, mara nani, mara nani, sallallahu ala Muhammad. Sikiliza wa, wa, wa. Sasa nyinyi msikitini mnafanya
Wallahi jamaa ana hatari sana. Anasema swala ya watu wa sunna wallahi raha, wallahi raha. Kwanza utasikia, baada ya hapo utasikia tu Allahu akbar, samia Allahu liman hamida.
Haya anayoyasema pia kwa hao anaowaita yeye kwa fikra na mawazo yake kwamba ni watu wa bid'a, ndio anayoyasema hayo hayo ambayo yeye anasema, yani anajihisi kwamba wao mawahabi ndio wanaofanya haya.
Anafanya yeye.
Si maajabu haya. Hiyo Allahu akbar, samia Allahu liman hamida. Je, watu wa tasawufu hawasemi hayo?
Wanasema
Sasa huyu anasema maneno gani ya kutaka kuwaaminisha watu vitu vya ajabu ajabu katika mazingira kama haya? Cha ajabu anasema, kisha baada ya hapo utasikia Allah, baada ya hapo assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, alafu aqimu sufufakum, aqimu sufufakum, aqimu sufufakum.
ni hatari sana. Salamu.
Sasa shida ni nini? Kama nyinyi mnafanya hivyo hamleti adhikari, tatizo liko wapi?
Hakuna tatizo.
Wanaoleta adhikari wacheni walete adhikari, kwa sababu wanazidi kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shida iko wapi?
Hakuna.
Sasa lakini hao utawasikia pale baada ya assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, utasikia sasa wanaanza sallallahu ala Muhammad, ala Muhammad, ndio anavyosema yeye.
Sallallahu Muhammad.
Sasa huyu, hebu msikilizeni kwanza hapo.
Lakini wale jamaa assalamu alaikum, sallallahu ala sayyidina Muhammad, mara ametajwa mara Abubakari, mara nani, mara nani, sallallahu ala Muhammad. Sikiliza wa.
Sasa hebu jiulize swali, ewe ndugu yangu ambaye umewahi kuswali katika misikiti ya watu wa tasawuf, umewahi kusikia wanafanya hivyo? Kwa maana sallallahu ala sayyidina Muhammad, ye. Ulishawahi kusikia vitu vya namna hiyo?
Huu ni muhuni huyu.
Huu ni uhuni. Kwa hiyo watu huwa wanamswalia Bwana Mtume Muhammad, lakini hatupati tabu na hawa mawahabi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mawahabi katika ugomvi wao mkubwa ni watu kukaa wakamswalia Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wao hawataki kabisa salatu ala nabii, kwao ni tatizo. Bado tu wanajificha ficha na kuona, yani wanashindwa kujidhihirisha dhahiri.
Kikwazo
Sasa matokeo yake ndiyo yanatokea mambo kama haya ya kuja kuwaweka wazi katika hali za namna hii.
wazi.
Sasa hapa mimi namalizia kwa maneno haya yaliyosemwa na mwamba huyu mmoja katika wanavyoni. Ukisoma katika kitabu Badai'u Sanai' juzuu ya kwanza ukurasa wa 290 lilimami Al-Kasani, cha al-Imamu Al-Kasani Al-Hanafi, yeye ni katika madhhab ya al-Imamu Hanafi rahimahullahu ta'ala.
Hanafi.
Huyu bwana anasema anna al-imama kullama salla tarawiha, ya kwamba imam pindi ambapo anapowaswalisha watu sala ya tarawih, qada baina tarwihatain, atakaa baina ya tarwihi mbili, kwa maana rakaa mbili za mwanzo alafu zikaja rakaa mbili za mwisho, kwa maana kila baada ya rakaa nne.
Nne.
Qadra tarwihatin, hapa atakaa kwa kiasi cha rakaa moja, yani kwa maana muda ambao atakaokaa ni muda ambao unakadiriwa kwa muda huo mtu kuwa amesali rakaa moja katika hali za namna hiyo.
Moja.
Hapa akiwa anakaa anafanya nini? Msikilize al-Imamu al-Kasani anasemaje? Anasema yusabbihu, huyu mtu akae hapa katika muda huu akimsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, wayuhallilu, na akifanya tahalili sawa, wayukabbiru, na akifanya takbira, wayusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallama, na amswalie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Unaona majambo jinsi yalivyo. Kumbe katika ile ule muda wa istiraha unafaa sana watu wamsabihi Allah katika muda ule kuliko kukaa kimya. Lakini kadhalika unafaa sana watu wafanye tahlili la ilaha illa Allah, na inafaa sana watu wafanye takbir Allahu akbar, na inafaa sana watu wamswalie Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Anakuja Wahabi anaonyesha kumswalia Bwana Mtume Muhammad ni makelele.
Makelele.
Subhanallah, jamani, amkeni, hawa watu ni hatari sana hawa. Yani kumswalia Bwana Mtume leo ni makelele.
Kelele.
Subhanallah, hii ni hatari sana katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika wayadu, na ni vema pia huyu mtu katika wakati huo aombe dua, wayantadhir liannahu mutawarithu min as-salafi. Lakini kadhalika na inawezekana katika kufanya hivyo, yote haya ni katika yale ambayo yaliyorithiwa kutoka kwa Salafu salihi, yani wema waliotangulia.
Watifu Saleh. Tangulia
Allah anaonyesha mahala popote, anaonyesha katika hali yoyote ya kusimama au kukaa, watu inatakiwa wamfanye nini? Wamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
mdhikuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Watu wamekaa katika zile istiraha baina ya rakaa mbili za rakaa nne za tarawih, wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Anatokea Yahudi la Kiwahabi, anakuja anasema hayo ni makelele. Ndugu zangu, amkeni. Kitakuwa na nini sasa kilichokuwa sawasawa katika dini ya Allah, ikiwa kila kile ambacho kinachokukaribisha na kukusogeza wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanakuja mawahabi wanasema hakipo, hakuthibiti, haifai.
Makelele.
Nyinyi hamshtuki kama huu ni mpango mkakati? Hamshtuki kama ni genge maalum limetumwa kwa kazi maalum? Amkeni ndugu zangu, leo dhikri kumtaja Allah iwe ni makelele, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala iwe ni vurugu katika mazingira kama haya. Amkeni. Eti unasema wo, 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 wo. Nani anasema maneno haya? Nani? Msikiti gani unaosema maneno haya?
Muhuni huyo.
Yaani maana tunasema tusiyoyajua, ndio maana yake. Subhanallah. Muogopeni Mwenyezi Mungu nyinyi mawahabi, mtakwenda kuingia katika moto mkali wa Jahannam. Yaani watu wakawa wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, alafu wewe makelele ni makosa.
Afa sema makelele.
Allahu akbar.
Hatari sana.
Subhanallah. Watu ni watu wahuni sana katika mazingira kama haya. Nikimalizia hapa, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tunasema kama anna salata wassalama ala nabi sallallahu alayhi wasallam, kama jinsi ambavyo ilivyo kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad, tuaddu min alqurbati alazima, huisabika ni katika jambo ambalo linamkaribisha mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena kwa kiwango kikubwa sana inda Allahi azza wa jalla.
Yallah. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Subhanahu wa ta'ala.
Na hii ni kwa kauli ya Allah aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ila akhiri alaya. Waqad thabata, imethibiti anna ahla Makkata almukarrama, ya kwamba watu wa Makka kanu yatufuna baina kulli arba'i rakaat, walikuwa wanatufu kwa maana wanazunguka Alkaaba baina ya kila rakaa nne katika sala ya tarawih, walikuwa wanafanya hivi. Fahadha min alamali salihi, hii kufanya hivi ni katika amali njema.
Njema.
Basi ndio hivyo hivyo watu wakileta adhkari baina ya rakaa nne ni katika amali njema biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Njema.
Unasemaje makelele? Mawahabi ni mtihani sana, mawahabi ni fitna duniani, mawahabi ni matatizo makubwa. Mawahabi wametumwa kwa kazi maalum kuhakikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inapasuliwa pasuliwa vipande vipande katika hali za namna hii. Wapo kazini hawa. Kwa hiyo na wewe mtu wa tasawuf, amka, zinduka haraka kabisa katika hali za namna hii. Hali ni mbaya, tunakuelekea ni pagumu zaidi kutokana na genge hili katika mazingira kama haya. Mwenyezi Mungu atunusuru, Allah atujalie kila la kheri katika yale ambayo tunaendea.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Tumewazindua, zindukeni ndugu zangu, tufanye adhkari sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika kila namna, kila mahala, kila hatua, kila hali, tufanye sana adhkari. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda watu kufanya adhkari mara kwa mara insha Allah.
Inshallah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda watu wafanye adhkari mara kwa mara. Ikiwa umesimama fanya adhkari, ikiwa umekaa fanya adhkari, ikiwa umelala fanya adhkari. Ndivyo ambavyo unaweza kujikaribisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukisikia watu ambao wanasema kumswalia mtume ni makelele, kufanya adhkari kwa ajili ya Allah ni makelele, tambua kwamba mtu anakuwa yupo kazini kutumikia Uyahudi ili mshahara uingie. Sio kama anafanya kwa bahati mbaya, anafanya kwa sababu ndio utaratibu ambao genge lao limekwisha pangiliwa hivyo. Kila panapoonekana pana ishara ya dini kupelekwa mbele, wala kuja kudhoofu kutokana na maneno yao ya hovyo hovyo na maneno ya ajabu kabisa, maneno ambayo ulivyomsikia Wahabi huyu. Na huyu sio huyu tu, karibia wote wana akili za namna hii. Mawahabi wasiojielewa wote wana akili za namna hii. Kwa hivyo tuzindukeni, tuepukane sana na genge hili la mawahabi hawa wa watu ambao wapo kwa ajili ya lengo la kudhoofu watu kukaribia kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, na lengo lao ni kuwafanya watu wengi waende katika njia ya hovyo, njia mbaya ambayo tukapeleka katika adhabu kali ya Allah. Jamani, tuzindukeni. Genge ni genge hatari na ni genge ambalo tunatakiwa tuzinduke mno, tujiepushe nalo ili kuzipata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu leo hii kama kuswalia mtume ni makelele, sasa nini kifanyike? Ikiwa leo hii kama kutaja Mwenyezi Mungu ni makelele, nini kifanyike?
Tena anasema sasa, utasikia wanasema au Au nani nani au nani nani.
Au
Maneno gani hayo ambayo uongo mtupu kabisa,
yani vitu vya hovyo kabisa ambavyo mimi binafsi sijawahi kuvisikia. Labda yeye kwa sababu kanuni ya Uwahabi umejengwa katika misingi ya uongo, basi uongo ndio unaendelea kudumisha swala zima hili la kiwahabi.
uongo.
Kwa hivyo tuzindukeni jamani, kipindi cha Wahabi Mtandaoni kinalenga kuzindua watu katika yale ambayo yanapotoshwa potoshwa na hao wahuni wa kiwahabi, ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukutane tena katika kipindi chetu hichi cha Wahabi Mtandaoni katika wakati ujao, ili tuendelee kutazama yale ambayo yanaweza yakaizindua jamii yetu, ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Kabla ya kumaliza, niseme kwamba watu wa tasawufu jamani, tuamkeni.
Sahihi.
Inawezekana wewe kusema hauwezi, wapo wenye kuweza kusema, wasapoti. Unaweza usisapoti kwa kuzungumza, lakini pia una uwezo wa kutoa fikra zako, mawazo yako yanahitajika, lakini pia una nafasi ya kuwa na akaunti zako za kutuma. Tuma tu, mbona wao wanatuma sana, wewe unaona tabu gani kutuma ili watu waweze kupata ujumbe huu katika hali ili kwa wingi kabisa, ili watu waweze kuzinduka. Hii ni nafasi yako. Tusije tukasema kwamba watu hawakusema, ili unapoulizwa na mwenye kusema yaseme kwamba tayari yalisemwa, kwamba ukishindwa kufanya ujue umeamua kuto kufanya, lakini watu wanaweza kupata ujumbe, watu wanaweza kupata uzinduzi kupitia wewe ambaye watufuatilia na una nafasi hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.